Fellowship together.
Na kadri tunavyoendelea kuwepo uweponi mwa Bwana. Tuinue mikono yetu tumwabudu na kumtukuza Bwana.
Give glory to God.
Unaweza kuwa umetulia vizuri.
Only you, Yeshua, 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 Yeshua. Amen. Becoming a productive Christian.
Kuwa Mkristo anayezaa matunda.
I declare, after this teaching,
Natamka, baada ya mafundisho haya
you will become productive
utakuwa mwenye kuzaa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I remind you that the spirit in this house
Nataka nikukumbushe kwamba roho aliyeko katika nyumba hii
is a productive spirit.
ni roho yenye kuzaa.
Hallelujah.
Haleluya.
A productive spirit.
Ni roho yenye kuzaa.
The first time I came here
Mara ya kwanza nilipokuja hapa kulikuwa kuna matofali tu hapa.
was only block here. The next time I came,
Mara ya pili nilipokuja
it was already raised up like this.
kumeshainuliwa vizuri hivi.
And now I came, it's painted
Na sasa nimekuja pamepakwa na rangi mpaka na malumalu kila mahala.
with tiles everywhere. Hallelujah.
Haleluya.
I declare in your life there shall be progress.
Natamka kwenye maisha yako kutakuwa na maendeleo.
John chapter 15,
Ya Yohana sura 15
verse 5 to 8.
mstari wa 5 mpaka wa 8.
John chapter 15, verse 5 to 8.
Yohana 15:5 mpaka 8.
I am the vine, you are the branches.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
He who abides in me and I in him bear much fruit.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
For without me, you can do nothing.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Verse 6.
Mstari wa 6.
If anyone does not abide in me,
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje na kunyauka, na hunyauka.
he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire,
Watu huyakusanya hayo matawi na kuyatupa motoni, yakateketea.
and they are burned. If you abide in me, and my word abide in you,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
you will ask what you desire,
ombeni mtakalo lote,
and it shall be given done for you.
nanyi mtatendewa.
By this my Father is glorified,
Hivyo hutukuzwa Baba yangu
that ye bear much fruits,
kwa vile mzaavyo sana,
so you will be my disciples.
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
The book of Psalm 1, Psalm chapter 1, verse 1 to 3.
Zaburi 1:1 mpaka 3.
Psalm chapter 1, verse 1 to 3.
Zaburi 1:1 mpaka 3.
The Bible says, blessed is the man who walk not in the counsel of the ungodly,
Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
nor stand in the path of sinners,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
nor sit in the seat of the scornful.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
But his delight is in the law of the Lord,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
and in his law he meditates day and night.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
He shall be like a tree planted by the rivers of water,
Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
that bring forth his fruit in his season,
uzao matunda yake kwa majira yake.
whose leaf also shall not wither,
Sio walivyo wasio haki.
and whatever he does shall prosper.
Oh, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Now we're going to read again Genesis chapter 1,
Sasa tutasoma tena Mwanzo sura ya kwanza
verse 27 and 28.
mstari wa 27 na 28.
It says, so, Genesis chapter 1, verse 27, 28.
Mwanzo 1:27 na 20.
So God created man
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake,
in his own image. And now in the image of God, he created him.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Male and female, he created them.
mwanaume na mwanamke aliwaumba.
God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air, and every living thing that move on the ground.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Hallelujah.
Haleluya!
According to the Bible,
Kwa mujibu wa neno la Mungu, kuzaa matunda
fruitfulness is productivity.
ni kitendo cha kuzaa.
According to the Bible, fruitfulness is productivity.
Kwa mujibu wa Biblia, kuzaa matunda ni uzalishaji, ni ule uwezo wa kufanya kitu kiwe na uhai,
It is the ability into life, ability to bring something
uwezo wa kufanya kitu kiwe na uhai,
into life, into existence.
kiwepo.
It is called creativity.
Inaitwa ubunifu,
To see something in the spirit
kuona kitu katika ulimwengu
and bring it to existence.
na kukifanya kitokee kwenye mwili.
This church is a product of creativity.
Kanisa hili ni matokeo ya ubunifu.
Some years ago, the bishop had a vision in an encounter with God, and God told him there is going to be a church called Shekinah Abashot.
Miaka kadhaa iliyopita, askofu alikuwa na maono, alikutana na Bwana na Mungu akamwambia kutakuwa na kanisa litaitwa Shekinah Abba's Chosen,
And he saw it, and then he brought it into physical.
na aliliona na akalifanya likatokea.
That is what is called creativity.
Hiyo ndio inaitwa ubunifu,
That's what is called productivity.
hiyo inaitwa uzalishaji.
In Genesis 1, verse 26, it said, come, make man in our image.
Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema njoo na tumfanye mtu kwa sura yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Something about that.
Ngoja nikwambie kitu kuhusu hiyo.
It's not in the physicality of God.
Sio katika hali ya kimwili ya Mungu.
It's not like this. God is not like this.
Mungu hayuko kama hivi tulivyo.
God is not like this.
Mungu hayuko hivi nilivyo.
God does not have two legs like me.
Mungu hana miguu miwili kama wewe.
God does not have these two eyes like me.
Hana macho mawili kama wewe.
My eyes cannot see Kunduchi.
Macho yangu yanaweza sione Kunduchi, si unanielewa?
Are you understanding me now? But God's eyes see the heaven and the earth at the same time.
Lakini macho ya Bwana yanaona mbingu na dunia. Wakati huo huo,
So God did not create me
Mungu hakuniumba mimi
the way he was looking at.
kwa namna ambavyo anafanana fanana yeye.
One of the mistakes of Christians.
Na ndio makosa ya Wakristo.
No, God is not like this.
Hapana, Mungu hafanani hivi nilivyo.
Why you think God is like this?
Kwa nini unafikiri Mungu yuko kama wewe ulivyo?
You disrespect God.
Yaani ukiwaza hivyo unamshusha Mungu,
Because you think God has two legs like you.
kwa sababu unadhani Mungu ana miguu miwili kama wewe.
Have you ever imagined how God is?
Je, umewahi kufikiri Mungu yukoje?
Don't be moved, don't be deceived
Usidanganyike kwa zile picha za Hollywood filamu kwamba
by Hollywood things. That Jesus, God, Jesus, God, you know when they want to show you God,
Yesu Mungu. Unajua wakitaka kuonyesha Mungu alivyo kwamba ni mtu mweupe,
a white man, old white man,
mzungu wa kizee hivi, kwamba ana nywele ndefu,
with white long hair. That is God to the Americans.
kwamba huyo ndio Mungu. Kwa Wamarekani wanaona ndiye Mungu, na wakitaka kuonyesha Yesu alivyo
And then when they want to show you Jesus, a young white man
wanakuonyesha kijana wa kizungu na macho meupe na nywele ndefu.
with white eyes and long hair. Listen, listen.
Sikiliza, sikiliza, sio Mungu wako huyo na sio Yesu wako huyo.
That is not your God, and that is not your Jesus.
Are you listening to me now?
Si unanisikia?
That is not your God.
Huyo sio Mungu wako na sio Yesu wako.
That is not your Jesus. How can God look like a man
Mungu atafananaje na mtu?
and see the earth?
Alafu angalia dunia.
How can God look like man and hear you, hear you, hear you at the same time?
Mungu atafananaje na mtu alafu asikilize kila mtu kwa wakati mmoja?
The Bible says that God sits in heaven.
Biblia inasema kwamba Mungu alikaa mbinguni.
He used the earth as a footstool.
Yani duniani ni pahali pa kuweka miguu tu.
And you think you look like him?
Alafu nadhani unafanana naye hivyo ulivyo.
And you call him in Tanzania.
Na unamuita hapa Tanzania na anasikia kutoka mbinguni.
He hear from heaven. Can they call you in Masaki and you hear from here?
Wewe wakikuita wakiwa Masaki utasikia hapa?
Can you hear from here? No.
Wewe unaweza ukanisikia eti?
Are you getting what I'm saying now?
Je, mnanielewa jamani?
So that your God doesn't look like this.
Kwa Yesu alitoa neno lake tu.
So listen to me.
Nisikilize.
Jesus was not a white man.
Yesu hakuwa mzungu.
Even if you want to check the DNA,
Hata ukiamua kucheki vinasaba vyako,
the place where Jesus grew up in Israel,
pale Yesu alipokuwa katika nchi ya Israel, hakuna mzungu hapo saa hizi.
no white man there now. There is no white man in their lineage.
Hakuna mzungu kwenye ukoo ule wa Yesu wanaokaa juu kidogo ya nchi ya Ethiopia.
That is the look of the people
Hivyo ndio wanavyoonekana watu wanaoishi Yesu alikoishi.
from place where Jesus. Now, when they want to show us the devil,
Sasa wakitaka kuonyesha shetani, wakitaka kumuonyesha shetani ni mweusi.
they want to show us Satan is black. Hallelujah.
Hallelujah.
And when we want to act a movie in the church, a drama
Na ukitaka kuigiza movie
in the church, anyone that wear white is the angel.
kanisani, eti yule aliyevaa nyeupe ndio malaika
Anyone that wear black is the devil.
na yule alivaa nyeusi ndio shetani.
Hallelujah.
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 And that is the racism, okay?
Hiyo ni ubaguzi wa rangi.
If God was a white man,
Kama Mungu ni mzungu, we usingekuwa mweusi.
you will not be a black person. Because no white man can give birth to a black.
Kwa sababu hakuna mzungu anaweza kuzaa mtu mweusi.
Only black can give birth to whites.
Wala hakuna mweusi anaweza kazaa mzungu.
I have never seen a white man and a white woman that gave birth to black.
Sijawahi kuona mzungu na mzungu wa kiume na wa kike ambao wakazaa mtoto mweusi.
But I have seen a black man and a black woman that gave birth to albino.
Lakini nimewahi kuona mwanaume mweusi na mwanamke mweusi wakazaa albino.
Are you getting me now?
Je, unanielewa?
Hallelujah.
Haleluya.
So your Jesus is not a black man.
Kwa hiyo Yesu wako sio mtu mweusi.
Hello? So don't believe on what white people say and do.
Usiamini kile wazungu wanasema.
I don't care.
Sijali.
When they want to make a car,
Wakitaka kutengeneza gari,
the car can be any color,
rangi inaweza kuwa
but the tire that suffer is black.
gari inaweza kuwa rangi yoyote, lakini tairi lazima liwe jeusi.
Everything is black.
Kila kitu ni cheusi.
When they want to make the shoe, the shoe can be any color, but the one that scratched the ground is the black.
Wakitaka kutengeneza kiatu kinaweza kuwa rangi yoyote, lakini kile kikanyagio soli ni nyeusi.
But I don't care, because my tissue paper in my toilet is white.
Sijali, kwa sababu karatasi ya kuchambia chooni ni nyeupe nayo, usisahau.
So I don't care.
Kwa hiyo sijali sana,
I'm not black.
mimi sio mweusi.
Hallelujah.
Hallelujah.
One day in my hotel
Siku moja hotelini kwangu kule nchi ya Italia,
in Italy, and they said, the black guy.
wakanasema yule mtu mweusi, mtu mweusi, na nikaa nawaangalia na sikujibu.
And I was looking, I did not answer. And somebody taught me, I said, yeah, they call you.
Na kuna mtu akanigusa akasema wanakuita.
I said, do I look like a black person?
Nikawauliza, kwani mimi nafanana na mtu mweusi?
I said, my friend, come, come.
Nikamwambia njoo, njoo, njoo.
Look at this.
Nikamwambia angalia.
I put it beside the black.
Nikamwambia, nikaweka mkono wangu karibu na rangi nyeusi.
Am I black?
Nikamwambia mimi ni hii nyeusi.
He laughed.
Wakacheka.
Stop calling me black.
Nikamwambia acheni kuniita mtu mweusi.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Now you are a project
Wewe ni mradi na wewe ni wakala wa uzalishaji.
and you are an agent of productivity. God brought you so that You can change the hearts.
Mungu alikuleta Ili ubadilishe dunia.
He brought you to himself.
Alikuleta wewe mbele yake.
He brought you close to him
Alikuleta karibu na yeye ili ubadilishe ulimwengu.
to change the hearts. Hallelujah.
Hallelujah.
Creation did not stop with God.
Uumbaji haukuanza na Mungu, haukuishia na Mungu.
Creation continued with man.
Uumbaji unaendelea na wanadamu.
Creation did not stop with God.
Uumbaji haukuishia kwa Mungu.
Creation continued with man.
Uumbaji unaendelea kwa wanadamu.
Therefore, who are we?
Sasa sisi ni kina nani?
We are creators.
Sisi ni waumbaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell yourself, say, I am a creator.
Jiambie, mimi ni muumbaji.
Say, I am a creator.
Sema tena, mimi ni muumbaji.
Now, this is where I'm going tonight.
Na huku ndio ninakoelekea jioni ya leo.
We are in a seminar.
Tuko kwenye seminar.
God gives you visions.
Mungu anakupa maono.
God gives you ideas.
Mungu anakupa mawazo.
Every time you move with God, every time you worship God, every time you fellowship with the Holy Spirit,
Kila wakati unapotembea na Mungu, kila wakati unapomwabudu Bwana, kila wakati unapokuwa na muda na Roho Mtakatifu, unapokea mawazo ya kimungu.
you receive divine idea. And when you receive divine idea, you begin to work on the idea to become productive.
Unapopokea hayo mawazo, unayafanyia kazi, alafu unakuwa mzalishaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
The problem of Christians today is that we enjoy the worship.
Tatizo la Wakristo leo ni kwamba tunafurahia kuimba, tunamfurahia Roho Mtakatifu, tunafurahia uwepo wa Bwana, lakini tukiondoka uweponi tunabaki wale wale.
We enjoy the Holy Spirit. We enjoy divine presence. But when we leave the presence, we remain the same thing. We enjoy the worship.
Tunafurahia kuimba, tukija kanisani tunanyanyua mikono yetu, tunamwabudu Bwana.
When we come to church, we lift our hands. We just worship God. We just love the presence of God.
Tunapenda uwepo wa Bwana.
Sometimes we cry.
Wakati mwingine tunalia, kuna wakati tunatoa machozi kwa sababu ni mtamu uwepo wa Bwana.
Sometimes we shed tears. Because it's sweet to be with God.
Kukaa na Mungu ni nzuri, kuwepo uweponi wa Bwana.
It's good to be in the presence of God. So we enjoy His hand.
Kwa hiyo tunafurahia mkono wake, tunafurahia uwepo wake,
We enjoy the fellowship. We enjoy the intercourse.
tunafurahia kukutana na Mungu, kwa sababu kuabudu ni kukutana na Mungu
Because worship is an intercourse between divinity and humanity.
kati ya uungu na ubinadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just like sex
Ni sawa na kufanya mapenzi, ni kukutana kwa mwanaume na mwanamke.
is an intercourse between the husband and the wife. So worship is a divine intercourse
Kwa hiyo kuabudu ni makutano ya kimungu kati ya Yesu
between Jesus, who is the husband of the church,
ambaye ndiyo mume wa kanisa na kanisa
and the church, who is the bride of Jesus.
ambalo ni bibi harusi wa Yesu.
So the worship is like a husband and wife having intercourse.
Kwa hiyo kuabudu ni sawa na mume na mke wanapokutana kimwili,
So when husband and wife have intercourse, there is an exchange of blood substance.
wanapokutana kuna mabadilishano wa vinasaba vya damu, wanabadilishana
There is an exchange of some substances
wa vitu, kuna mwingiliano.
that when it gets into the woman, it produces a new life.
Vikiingia kwa mwanamke vinatengeneza uhai mpya.
That is how it is.
Ndivyo ilivyo.
When you as a Christian, you fellowship with God, you commune with God, you are lost in the worship.
Wewe kama Mkristo unapokutana na Mungu, unapokaa na Mungu, unapotelea kwenye ibada, ukumbuki mambo mengine mabaya tena.
You cannot remember your name anymore. Like the presence of God.
Unapenda uwepo wa Bwana,
And every time you finish, you are not the same person
na kila ukimaliza hauwi mtu yule yule kama ulivyoingia, kwa sababu kila unapokutana na Yesu
who came. Because whenever you meet Jesus, He leaves something in your life.
anainua kitu kwenye maisha yako, anainua kitu kwenye maisha yako.
He leaves something in your life. That is why when you are coming to church, you come with an expectation that as I go today, as I unite with God in the spirit,
Ndio maana unapokuja kanisani unakuja na matarajio kwamba ninapoenda leo, nitakapounganika na Bwana katika roho, kuna kitu kitaingia katika roho yangu, na kikishaingia maisha yangu hayabaki yalivyo.
He's going to drop something in my spirit. And when it drops something in my spirit, my life cannot remain the same. Listen to me.
Nisikilize, huwezi kukutana na Yesu na utoke ulivyokutana naye.
You cannot meet Jesus and come back the same way. You cannot meet Jesus and remain the same.
Huwezi kukutana na Yesu na ubaki yule yule.
You cannot meet Jesus and something is not left in your life.
Huwezi kukutana na Yesu na kitu chochote kisibaki kwenye maisha yako.
Every time we move with Jesus, we receive something.
Kila wakati tunatembea na Yesu, tunapokea kitu.
It's a spiritual substance.
Ni vitu vya kiroho.
We receive something.
Tunapokea vitu vya kiroho.
We sing a song in Cameroon.
Tunaimba wimbo Kamerun kule.
Something happened, and I know He touched me and make me whole.
Kuna kitu kilitokea na sasa najua kwamba alinigusa na akanikamilisha.
He touched me.
Alinigusa, alinigusa
He touched me. And oh, the joy that fills my soul.
na furaha ikajaza nafsi.
Something happened, and I know He touched me and make me whole.
Kitu kilitokea, najua alinigusa akanikamilisha.
Yes, He touched me.
Alinigusa, alinigusa, ndo furaha ikagusa moyo.
Jesus touched me. And oh, the joy that fills my soul. Something happened, and I know He touched me and made me whole.
Kitu kilitokea na sasa najua alinigusa akanikamilisha.
Every time you have a fellowship,
Kila wakati unapokutana na Mungu ni fursa
it's an opportunity to get pregnant.
ya kupata mimba. Hallelujah.
Some people here tonight,
Kuna watu jioni hapa ya leo
they will be pregnant with their miracle.
watapata mimba ya miujiza yao.
There are some people here tonight, they will be pregnant with their prosperity.
Kuna watu jioni hapa ya leo watapata mimba ya mafanikio yao.
There are people here tonight, they will be pregnant with their joy.
Kuna watu watapata mimba ya furaha zao leo.
Listen, that is why I tell Christians, don't just come to church.
Nisikilize. Ndio maana nawaambia Wakristo, usije tu hivi kanisani hobela hobela.
Come to church intentionally.
Njoo kanisani na makusudi kamili.
Be intentional about your coming to church.
Uwe na makusudi kuhusu ujio wako kanisani.
Church is not a social gathering.
Kanisani sio kutaniko la kijamii.
The church is not only a place of prayer.
Kanisani sio pahala pa maombi peke yake.
The church is a place of encounter.
Kanisani mahali pa kukutana, ni sehemu wanayokuja wasiojiweza na wanakuwa wanaoweza.
A place of transformation.
Ni sehemu ya kubadilishwa.
That when you enter, when you are coming out, you are not the same person.
Unapoingia, ukitoka, unatoka mtu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you something.
Ngoja nikuambie kitu.
You know, when a woman is pregnant, you don't know she's pregnant.
Unajua mwanamke akipata mimba hata huwezi kujua.
Don't be deceived by your look.
Usidanganyike na muonekano wako.
It takes time for pregnancy to come out.
Inachukua muda ile mimba kuja kujitokeza.
I'm going to be talking about that tomorrow anyway.
Sizungumzii kesho, nazungumzia leo.
To bring you to understanding
Nataka leo uelewe kwamba uwepo wa Bwana sio pahali pa kukutana tu.
that the presence of God is not a meeting place. It's not a social place.
Hapa sio mahali pa kijamii tu.
It's a secret place.
Ni mahali pa siri, pahali palipotakaswa.
It's not a place of joking.
Sio mahali pa utani, sio mahali pa kuchekelea, sio mahali pa kucheza.
It's not a place of laughter. It's not a place to play. It's a place to be transformed.
Ni sehemu ya kubadilishwa.
When you go to the hospital,
Ukienda hospitali
they have the normal place.
kuna sehemu ya kawaida
And they have the place called theater.
na kuna mahali kunaitwa theater.
There's a difference.
Kuna utofauti, lakini theater ni sehemu ya upasuaji.
Theater is a place of operation. Hello?
Halo, wodini ni sehemu ya matibabu.
The ward is a place of treatment. You come like you are, and you go back the same way you came.
Unakuja kama ulivyo na unaweza ukatoka ulivyokuja.
But whenever you are taken to the theater,
Lakini ukipelekwa theater
it's either they are adding something to your life, it's either they are adding something.
ni kwamba kuna kitu wanaongezea ulivyoingia,
Because the theater is not a place of treatment.
kwa sababu theater sio sehemu ya matibabu tu,
It's a place of transformation.
ni sehemu ya mabadiliko, mageuzi.
Are you get what I'm saying?
Si unanielewa?
Are you get what I'm saying?
Unaelewa?
Let me repeat myself, in the hospital,
Ngoja narudia, hospitalini kuna wodi na kuna theater.
there is the ward and there is the theater.
The ward is the open place.
Wodini ni sehemu ya wazi.
The theater is a secret place.
Theater ni sehemu ya siri.
Anybody can be at the ward.
Mtu yeyote anaweza kuingia wodini.
Anybody enter the ward.
Kila mtu anaweza kaingia tu.
There can be sickness in the world. There are many people in the world.
Wanaweza wakaingia watu wengi wodini.
Everybody is in the world.
Kila mtu yuko tu wodini.
Even those who are in the world, they come with their family, they stay with them in the world.
Hata na wale walio wodini, familia zao zinakuja wanakaa nao.
Their friends come to the world because it is for treatment.
Hawazuiliwi. Kwa sababu ni sehemu ya matibabu.
There's something is wrong with you, and the doctor will treat you, and the doctor comes and tells you, take this drug and put something on your body.
Kama kuna kitu una tatizo, lau atakutibu. Daktari atakuja atakwambia chukua huu vidonge, ataweka kitu kwenye mwili wako.
But theater is not an open place.
Lakini theater sio sehemu ya wazi. Kitu wanaondoa kwenye maisha yako.
In the theater, your parents are not permitted.
Kwenye theater wazazi wako hawaruhusiwi, rafiki zako hawaruhusiwi,
Your friends are not permitted. Your chocolate is not permitted.
chokoleti yako hairuhusiwi, chakula chako hakiruhusiwi.
Your food is not permitted. Only you go to the theater.
Wewe tu ndio unaingia theater, na wakikupeleka
And when they carry you to the theater, you don't walk into the theater.
utembei tu hivi, wanakubeba kuingia.
They carry you to the theater. Hello, somebody.
Je, halo,
You don't walk into the theater.
utembei tu ukaingia hivi.
Nobody walks into the theater.
Hakuna mtu anatembea tu akaingia theater.
You are carried on wheelchair into the theater.
Unabebwa au unawekwa kwenye kiti cha kusukumia, wanakuingiza theater.
The church is not the word.
Kanisa sio wodi, kanisa ni theater.
The church is the theater. That is why when you come to church, you sit on your chair.
Ndio maana ukija kanisani unakaa kwenye kiti chako, umeshaingia wodini hapo.
You are already in the world. But now to go into the theater,
Lakini kuingia theater inakuja praise, wanaimba wimbo hapa ambayo itakuhamisha uingie theater.
the choir will come and they will sing a song that will teleport you into the theater. And as the choir sings, the pastor comes.
Wanapoendelea kuimba, anakuja Bwana ukiwa theater.
You are in the theater. You are in the place of operation.
Ni sehemu ya operation na kitu
And something is taken out of life,
kinatolewa ndani ya maisha yako na kuna kitu kingine unaongezewa.
and something is added into your life. The church
Kanisa
is a place of change.
ni sehemu ya mabadiliko.
The church is a place to receive.
Kanisa ni sehemu ya kupokea.
You receive idea.
Unapokea mawazo,
You receive a leading. You receive a word that can change your life.
unapokea neno la kubadilisha maisha yako.
Every big thing you see
Kitu chochote kikubwa unachokiona
is a result of an idea.
ni matokeo ya wazo.
Every big thing you see,
Kila kitu kikubwa unachokiona
somebody got it in the spirit
kuna mtu alikipata katika roho akakileta katika mwili.
and brought it into the physical. And now, Christians, you have the access
Na sasa Wakristo tunayo hiyo fursa kuingia, kwamba kila unapokuja kwa Bwana, unajua
to God that whenever you come to God, you don't go back the same. You don't go back the same.
hautoki ulivyokuja, unapokea kitu kwenye maisha yako.
You receive something in your life. Now, this is where the problem is.
Tatizo liko hapa, tukipokea tunasahau,
When we receive, we forget. When we receive, we forget.
tukipokea tunasahau, tukipokea tunarudi kwenye maisha yale yale, tukipokea
When we receive, we go back to our normal life. When we receive, we go back to our regular life.
tunarudi kwenye maisha yale ya kawaida.
And along the line,
Na katika hayo maisha
we lose what we receive.
tunapoteza tulichopokea.
Hallelujah.
Haleluya!
The people who don't go to God, who receive also from God, who receive from God,
Watu wasioenda kwa Bwana, wanaopokea kutoka kwa Mungu wakafanyia kazi kile walichopokea na wakawa wazalishaji.
they work on it and become productive. But Christians, when we leave the presence of God,
Lakini Wakristo, ukitoka uweponi tunasahau, tunaanza kuishi kikawaida.
we forget. We start living life. I have come to tell you tonight,
Nimekuja nikwambie jioni ya leo,
there are two things you must learn to do.
kuna vitu viwili jifunze kufanya.
Number one, prepare to meet God.
Cha kwanza, jiandae kukutana na Mungu.
Prepare to meet God.
Jiandae kukutana na Mungu.
Whenever you are coming to church, you have to understand It is a time to get pregnant.
Unapokuja kanisani, elewa Ni wakati wa kupata mimba. Ni wakati wa kupata mimba.
To get pregnant. It is a time to get pregnant.
Ni wakati wa kupata mimba.
I'm going to say this to you.
Nataka nikwambie hiki.
Thank you. I'm going to say this to you now.
Ngoja nikwambie hivi.
God has never left you.
Mungu hajawahi kukuacha
Every time.
wakati wowote unapokutana naye.
Every time you meet him, he has never left you
Kila wakati unapokutana naye, hajawahi kukuacha.
the same person.
Hajawahi kukuacha vile ulivyo. Ambao wanakimbizana na wadada kanisani.
And God will arrest you.
Na Mungu atakukamata.
You know, most of the time, what you love most is what good God used to arrest you. What you love most
Unajua kile kitu ambacho unakipenda sana na ndio Mungu atakitumia kukukamata.
is what God will use to arrest you. Hallelujah.
Hallelujah.
So you need to understand this.
Elewa jambo hili.
The first thing to become productive as a Christian is to prepare when you are coming to God.
Cha kwanza, ili uwe mzalishaji kama Mkristo ni kujiandaa kila unapokuja mbele za Bwana.
That is the foundation.
Huo ndio msingi.
Anytime you come into church, pray and consecrate your heart.
Kila wakati unapokuja kanisani, omba na ujiweke wakfu.
A woman that is going to meet the husband,
Mwanamke anaenda kukutana na mume wake, anajiandaa, anaoga, anavaa nguo nzuri, nguo ya kuvutia,
she prepares herself. She baths. She wears good dress, a very attractive dress. Put on good perfume.
anajipulizia vizuri,
You are the bride of Christ.
kwa sababu wewe ni bibi harusi wa Yesu.
You are the bride of Christ.
Bibi harusi wa Yesu.
Every time you are going to Jesus,
Kila wakati ukija kwa Yesu, oga na oga utukufu wa Mungu.
bathe yourself with the blood of Jesus. There is a song that says, have you been to Jesus for the cleansing power?
Kuna wimbo unaimba,
Are you washed in the blood of the Lamb?
wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Then are you washed
Kuoshwa
in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb?
kwa damu kasayo ya kondoo.
Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed?
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
You know the song, right?
Tafuta key.
Eh? It's in Swahili, it's in all the languages.
Je, mnaujua huo wimbo huko kwa Kiswahili eh?
When you're going to Jesus, cleanse yourself.
Ukija kwa Yesu, jitakase.
Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb?
Wamwendea kwa damu ya kondoo. Je, neema yake ya kumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Are your garments spotless, are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood, in the blood, cleansing blood of the Lamb?
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Are your garments spotless, are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Hallelujah.
Haleluya!
If you continue that song, it says, lay aside the garment that are stained by sin,
Ukiendelea na huo wimbo inasema, na yatupwe yaliyo na takataka,
will be washed in the blood of the Lamb.
na utuoshwe kwa damu ya kondoo.
Hallelujah.
Haleluya!
When you are coming to church, cleanse yourself.
Ukija kanisani, jitakase.
It's a secret.
Ni siri ni hii.
I'm exposing you to secrets
Nakupa hii siri
that has made me international apostle,
ambayo ndio imenifanya kuwa mtume wa kimataifa,
that has brought success out of my life,
na hii siri ndio imeleta mafanikio maishani mwangu,
that has given me an authorized voice.
ndio inayonipa sauti yenye mamlaka.
Cleanse yourself.
Jitakase, jiweke safi, jiweke safi, jipendezeshe.
Purify yourself. Purify yourself. Oh, the blood of Jesus.
Damu ya Yesu
that wash away my sin.
inayosafisha dhambi zetu.
Don't come to church anyhow.
Usije kanisani hobela hobela.
Wake up in the morning.
Amka asubuhi na useme Yesu, najua nimekutenda dhambi, nisamehe, nitakase, nisamehe uovu wangu wote.
I said, Jesus, I know I sin against you. Forgive me. Cleanse me of all unrighteousness. Purify yourself.
Jipendezeshe
And then look for a very good song
na tafuta wimbo mzuri
to beautify your soul.
wa kupendezesha nafsi yako.
Some Christians wake up on Sunday morning and sing Diamond and play Diamond.
Kuna Wakristo wanaamka Jumapili asubuhi anaanza na wimbo wa Diamond.
It's time to party. Hallelujah. How can you do Diamond on Sunday morning?
Utawezaje uimbe wimbo wa Diamond na uzame
And you are coming to meet Jesus?
alafu unakuja kukutana na Yesu?
And that is why when you leave the church, you are not pregnant.
Ndio maana ukitoka kanisani utoki na ile mimba tunayosema, unatoka yule yule.
You remain the same. Hallelujah.
Haleluya.
It depends on the way you come.
Inategemea namna ulivyokuja, si unaelewa?
Are you getting what I'm saying now? It depends on the way you come.
Inategemea na ulivyokuja.
If you come prepared, go back blessed.
Ukija umejiandaa, utatoka umebarikiwa.
No man loves a death.
Hakuna mwanaume anapenda mwanamke mchafu.
The reason why people come to church and go back the same,
Kwa nini watu wanakuja kanisani na wanatoka walivyokuja?
because they are dirty.
Ni kwa sababu ni wachafu, sio kwa vumbi, wachafu kwa dhambi.
Not with dust, but with sin. Purify yourself when you come into the house of the Lord.
Jitakase unapokuja kwenye nyumba ya Bwana.
That's the first thing.
Hicho ndio kitu cha kwanza, jitakase.
Purify yourself. Tell your neighbor, say, purify yourself.
Mwambie jirani jitakase.
Say, purify yourself.
Mwambie jitakase.
Purify yourself.
Jitakase.
Say, purify yourself.
Sema jitakase.
Purify yourself.
Jitakase.
Purify yourself.
Jitakase.
Purify yourself.
Jitakase.
Say, purify yourself.
Mwambie jitakase.
After purifying yourself, number two, present yourself.
Baada ya kujitakasa, cha pili, jiwasilishe.
Present yourself.
Jiwasilishe.
You want to be productive?
Unataka kuwa mzalishaji?
You want to be fruitful?
Je, unataka kuzaa matunda?
You want to bear fruits?
Je, unataka kuwa tunda?
As a Christian,
Kuzaa matunda kama Mkristo?
present yourself.
Jilete.
Tell your neighbor, say, present yourself.
Mwambie jirani yako jiwasilishe.
Present yourself.
Jiwasilishe.
Present yourself.
Jiwasilishe.
Present yourself.
Jiwasilishe.
Present yourself.
Mwambie jiwasilishe.
Until you present yourself,
Mpaka utakapojiwasilisha, la sivyo hutapatikanika na Mungu.
you are not available. Hallelujah.
Haleluya.
You can be in church and you are not available.
Unaweza kuwekwa kanisani na haupatikani kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Moyo wako kwenye biashara, moyo wako uko mbali pengine.
Your heart is somewhere else. God is not seeking for your face.
Mungu haitafuti sura yako, anatafuta moyo wako.
He's seeking for your heart. He said, behold, I stand at the door of your heart
Anasema, tazama, nasimama mlangoni nabisha, nabisha,
and I am knocking. If you open, I will come in and dine with you.
mkifungua nitaingia na kufanya makao.
And how do you present your heart?
Sasa unauwasilishaje moyo wako kwa Bwana?
Make God your best.
Mfanye Mungu namba moja yako.
Make God your treasure.
Mfanye Mungu hazina yako, hazina yako.
Your treasure. It says, wherever you lay your treasure, wherever you put your treasure,
Biblia inasema kokote hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwa.
that is where your heart will be. Wherever you put your treasure,
Hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo.
that is where your heart will be. How many of you have what is most expensive to you?
Wangapi wenu mna kitu ambacho ni cha thamani sana kwako?
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you have it?
Wangapi mna vitu vya thamani? Yaani una
What is most expensive to you?
kitu gani ni cha thamani sana kwako?
Huh?
Eh?
Do you leave it anyhow?
Eti kile kitu cha thamani unakiweka weka tu eh?
No? Am I correct?
Hapana niko sawa.
What is your own? Your own can be your car, right?
Labda hicho cha thamani inaweza kuwa gari yako.
Your own can be your car.
Labda inaweza kuwa gari yako.
Your own can be your phone.
Au inaweza kuwa simu yako.
When your phone is the most expensive thing to you,
Labda hiyo simu ni kitu cha thamani sana kwako.
you're careful, right?
Utakitunza.
Have you heard the story of a young guy
Je, umesikia ile story ya huyu kijana ambaye alikuwa na iPhone kwenye simu mfuko wake na akadondoka
who had his iPhone in his pocket and he fell down and he heard a sound?
na akasikia sauti,
Boom, ba, ba, ba.
akasikia bup,
And he said, "Lord, let it not be my phone, let it be my leg."
akasema, Bwana, jamani, isiwe iPhone yangu, bora iwe ni mguu umevunjika.
Oh my God. Yeah. Because
Kwa sababu
iPhone,
iPhone,
the cost of an iPhone
gharama ya iPhone
is,
ni
an iPhone cost about 5 million Tanzania shillings.
Kuna iPhone ya kama milioni 5 hivi ya Tanzania.
Mine cost like that.
Ya kwangu ninayotumia ni kama milioni 5 hivi za Tanzania.
And just imagine,
Na fikiria
my phone.
simu yangu hapa.
I was talking to my wife in the hotel yesterday,
Nilikuwa namwambia mke wangu hotelini jana,
and I left her in the restaurant and I went into the room.
na nikamwacha pale mgahawani, nikaenda chumbani.
And my phone fell as I got into the room.
Na simu yangu ikadondoka nilipoingia chumbani. Nikasikia bof.
I left the phone there.
Nikaiacha kwanza pale.
I sat down.
Nikakaa kwanza.
I didn't pick up the phone.
Sikuiokota kwanza.
That's 5 million Tanzania shillings.
Unajua ni milioni 5 hapo.
I said, stay there.
Imekaa hapo chini.
I said, Lord,
Nikasema Bwana,
if it is broken, fix it now.
kama imevunjika itengeneze kabisa Bwana.
I picked it.
Nikaiokota.
It was not broken.
Haikuwa imevunjika.
I said, thank you, Jesus.
Nikasema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hello.
Hello.
Has it happened to you before?
Je, inaweza kutokea hivyo kwa simu yako eh?
Has somebody giving you money?
Mtu akikupa hela.
Somebody give you money?
Mtu anaweza akakupa hela jioni.
In the evening. Huge money.
Hela nyingi.
You will not sleep overnight.
Nakwambia hutalala huo usiku.
You will wake up and look at the money again.
Utaamka uchungulie zile hela.
Am I saying something?
Je, nasema kitu unachokielewa?
What? It has happened to me before.
Imewahi kunitokea hiyo.
I could not sleep.
Sikulala.
I went and removed the money I put in my pocket.
Natoa naweka kwenye mfuko.
I slept with it.
Nalala nayo.
Does it happen to you? Does it happen to you?
Je, imewahi kukutokea?
Hallelujah.
Hallelujah.
First,
Cha kwanza,
sanctify yourself.
jitakase.
Two, present yourself.
Cha pili, jiwasilishe.
Present yourself.
Jiwasilishe.
Romans chapter 12.
Warumi 12.
I beseech you therefore, brethren,
Anasema na wasii ndugu zangu,
that you present your body
kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kupendeza.
holy and acceptable, This is your reasonable worship.
Anasema hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
I beseech you therefore, brethren,
Anasema na wasii ndugu zangu,
that thou present thyself.
kwamba jiwasilishieni.
Present your hearts.
Toa moyo wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I love this song.
Napenda wimbo.
Light of the world, you step down into darkness.
Mwanga wa dunia ulikuja duniani.
Open my eyes, let me see.
Fungua macho yangu nione.
Beauty that made desert adore you. Oh, for the time spent with you.
Moyo wangu unakutukuza kila wakati ninapokuwa nawe.
Here I worship.
Nimekuja kukuabudu.
Here I am to bow Here I am to say that you are my God.
Nimekuja nikusujudu. Nimekuja niseme wewe ni Mungu
Altogether holy, altogether worthy, altogether one, altogether holy, altogether worthy, altogether
anayestahili, anayefaa, anayestahili, anayefaa, aliye wa ajabu kwangu mimi.
wonderful to me. When you present yourself, you seduce God.
Unapojileta unasema, e Bwana,
You seduce God.
Aha, unapojiwasilisha mbele za Bwana ni kama unamtega Mungu.
When you purify yourself and then you present yourself, it's a seduction to God.
Ukijisafisha na ukajiwasilisha ni kama unamtega Mungu, kama mwanamke anavyotega mume wake.
The Bible says, a broken heart
Biblia inasema moyo uliovunjika
I will not forsake.
sitauacha.
Let your heart be broken.
Moyo wako na uwe uliovunjika na ujiwasilishe.
Present yourself.
Niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana.
Lord, here I am. Here I am, Lord. Lord, here I am. Lord, here I am. Lord, here I am. Lord, here I am. You can't come to church and your heart is somewhere and you meet God.
Usije kanisani alafu moyo wako uko kwingine, alafu nakutana na Mungu.
You can't come to church and your heart is in the house and you meet with God.
Usije kanisani na moyo wako uko nyumbani kwako, alafu uko hapa kwa Bwana.
No.
Hapana, jiwasilishe, jiwasilishe, jitoe kwa Bwana, jiweke kwa mbele za Bwana.
Present yourself. Present yourself. Give yourself to God. Make yourself available. God is seeking for the life.
Mungu anatafuta maisha.
Change your life.
Mungu atabadilisha maisha, atabadilisha hatima, atabadilisha ndoa, atabadilisha biashara ambayo umeileta kwa Bwana, mpaka ujiweke kwa Bwana.
To change destiny. He want to change your marriage. He want to change your business. So present it to God. Until you present it to God, God is not available.
Mungu ndio atapatikana.
Until you present it to God, God is not concerned.
Mungu atapatikana mpaka umejitoa. Mungu atahusika.
God is concerned when you present yourself.
Mungu atahusika ukijiwasilisha ya mabadiliko.
When I ask God, what do you have for them?
Nilipomuuliza Mungu, una nini cha kwao?
He said, go there and change their life with my word.
Akasema nenda na ukabadilisha maisha yao kwa neno langu.
I have come with the word of God to change your life in the name of Jesus.
Nimekuja na neno la Bwana kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu.
Jab your hands together.
Kuna ukutanisha mikono yako, mshangilie Bwana, tukutane kesho.
Meet me here tomorrow. God bless you.
Unaweza.
Kutoka kwa mtumishi wa Bwana.
So we heard from the man of God,
Na kwa kweli kama hujasikia
and if you have not heard, you won't hear.
hutasikia. Napenda staili yake ya kufundisha na kuhubiri.
I like his style of teaching and preaching.
Amemaliza akatabiri.
He has finished and prophesied.
Watu tulioko rohoni
For those of us in the spirit, we have received.
tumepokea. Kama na umepokea, mshangilie Yesu.
If you have received, celebrate the
Kama mimi ambavyo nimepokea.